Ah, mke wangu, leo nafurahi sana leo, angalau nimeshinda nyumbani.
Bena.
Unajua huko kazini tuna changamoto nyingi yani, hadi nafika stage yani hadi naimisi familia yangu.
Hata mimi nakumisi mume wangu.
Yani nafurahia leo yani angalau kidogo at least.
Eh.
Lakini vipi huyu mtoto leo mbona sio kawaida yake? Asubuhi asubuhi bado yuko nyumbani.
Anatakiwa aende shule, amechelewa kuamka mume wangu. Si unajua tena watoto.
Ah. Umuite basi yule mfanyakazi ampeleke shule.
Ah.
Mm.
Okay, sio mbaya mume wangu, ngoja nimwite. Da Sheila. Da Sheila.
Abe.
Njoo mchukue mtoto muandae aende shule. Haya.
Shabi.
Shedi. Natakiwa ujiandae, baba umeshamuona. Si ndio?
Takiwa mwanangu jembe langu uende shule tu.
Alikuwa anakusubiria kuone. Tatizo na wewe nayo unachelewa kurudi.
Ah, mwisho watoto waje watakuja kutuita wajomba.
Kila siku narudi usiku usiku. Eh, atakusahau.
Ah, mke wangu bwana.
Nenda dada akupeleke shule mwanangu. Nenda baba, si ushamuona?
Shedi.
Anaenda shule mwanangu.
Mke wangu.
Bema.
Unajua kuna sehemu ambayo nitakuwa niende kwa mzee Omari pale.
Ndio.
Kuna mambo fulani ambayo nitakuwa tukayafanya kwa sababu kule kazini kuna vitu vimeingiliana kidogo, japokuwa sio jambo baya, lakini sasa nahitaji nipande kidogo ushauri fulani ili tuweze kuyasoma.
Ushauri gani mume wangu umeanza? Kwani nisiweze kukushauri jamani?
Ah, unaweza ukanishauri, lakini najua nikitoka kule kila kitu nitakueleza na kila kitu tutakiweka sawa. Kwa sio mke wangu.
Haya, kama ni jambo la heri nashukuru.
Hilo ni jambo la heri mke wangu. Nakupenda sana, ni majukumu ya kazi tu ndio yanatufanya tunakuwa busy kidogo na familia.
Nakupenda pia mume wangu.
Basi ngoja nitoke kidogo, nakuja muda sio mrefu.
Take care. Kila kurudi mume wangu.
Miss you.
I miss you too. Dada. Umeanza lini kufanya usafi ukiwa na kanga moja? Eh? Ndivyo ulivyofunzwa kwenu hivyo?
Samee dada.
Ina maana baba yako kuja sebuleni alikukuta na kikanga kimoja, si ndio?
Samee dada.
Wewe unajua kwamba hii nyumba ya familia kuna watoto humu ndani wa kiume, kuna wageni mbalimbali wanaingia. Kwa hiyo unafanya usafi na kikanga kimoja ili umtamanishe nani? Umekuja kufanya kazi au umekuja kutamanisha familia humu ndani? Ina maana heshima huna kwa shemeji yako, si ndio? Yaani binti unatoka na kanga moja unakuja kufanya usafi sebuleni. Kweli? Hiyo tabia ukome mwanzo na mwisho. Wamefundwa kweli kwenu wewe? Eh? Sina kuuliza.
Samee.
Yaani kama utaendelea na tabia hii hapa nyumbani patakushinda. Siwezi kukaa na mfanyakazi asiyokuwa na maadili, umenielewa? Unajichezesha chezesha hapo na kikanga kimoja ili akutake nani? Kama shepo hata mimi mwenyewe ninaenda, ndio maana baba mwenye nyumba kaniweka ndani. Upo mwanangu? Kwa hiyo habari za kijinga kijinga humu ndani sitaki. Tabia ya kishenzi kama hii. Hebu kabadilishe nguo huko. Kabadilishe nguo bwana. Usinichezeshe mie. Ala?
Laila,
Be baba.
hebu letea maji mara moja. Vipi, mbona umekaa hapo?
Njoo hapa. Unaogopa nini? Unaogopa nini? Mama, njoo kae hapa mama. Ha. Kaa hapa. Jisikie relax. Unaogopa nini?
Na hapa hapa tupo napita.
Kwa wasiwasi wako nini? Unatokea kukupenda. Vipi, mbona umeshangaa? Kuwa huru. Mimi ndo baba wa familia hii. Kuhusu swala la mama yako humu ndani, hilo lisikupe shida. Mimi ndo baba wa familia. Umenielewa? Mimi ndo kila kitu humu ndani. Usimwonyeshe dharau mama yako. Unasikia?
Sawa.
Nakupenda sana. Nahitaji uwe mke wangu. Umenielewa? Mimi ndo kila kitu humu ndani.
Lakini baba, mimi namheshimu sana mama.
Unamheshimu mama yako kuliko mimi?
Hapana, sijamaanisha hivyo.
Ila jisikie huru. Unasikia? Mimi ndo kila kitu kwenye hii familia hapa. Kwa usiwe na wasiwasi. Relax. Umenielewa mamangu? Usiwaze. Ukiwa na shida kitu chochote kidogo, yaani vitu vidogo vidogo hivi, usihangaike na mama yako. Unasikia? Naomba uniambie mimi. Unaona? Alafu chukua hii. Itakusaidia kwa vitu vidogo vidogo. Unasikia? Nakupenda sana mama. Kuwa care. Yaani jisikie huru kwenye hii familia. Ila uwe makini. Hayafanya kitu kimoja, nenda kachukue shughuli na vitu vyako vidogo vidogo pale. Nitakuita baadaye.
Mbona nasikia kama kuna kitu kinaungua? Yaani wewe subiri aje atakufurahisha. Wewe sina kwambia kuna kitu kinaungua jikoni. Kwa hiyo nilivyokuita hujanisikia, eh? Hujakusikia eh?
Mama nisamehe.
Ujeuri umeanza lini wewe? Kumbe unaleta kiburi, kuna vitu vyako ambavyo unavifanya nyuma hapa. Hebu tuone uko unachati na nani? Eh?
Hamna mama.
Huyu ndo anaifanya yeye ndo nani?
Mama hamna.
Hebu leta hii simu niivunje kwanza.
Mama, hamna. Subiri basi mama.
Unaletea ujinga eh? Eh? Unaletea ujinga?
Hamna mama, nisamehe.
Nasubiri nirudi huko afu uone aje atakufurahisha.
Mashafi! Mashafi! Sheila!
Be.
Vipi mbona naita hapa mama yako alikuwa wapi?
Hayupo, ametoka.
Ametoka? Ah. Kama ametoka. Ametoka saa ngapi?
Muda kidogo.
Njoo, njoo, njoo. Ah! Sasa nimejuaje? Baby. Baby. Mama yako ametoka saa ngapi?
Katoka muda.
Ametoka muda.
Alafu mwenzio yule mama akanipiga kama nini.
Wewe amekupiga? Kwa sababu gani amekupiga?
Sasa eti nimeunguza mboga.
Kwani ulikuwa umetoka, kwani umetoka hapo, ulikuwa umetoka ulikuwa nje ya nyumba au ulikuwa ndani?
Nilikuwa hapa hapa ndani.
Sasa nakupiga. Ila huyu anijui. Lakini wewe usiwaze. Kwa vile umeshaniambia mimi nitalifanyia kazi. Eti pole, nitalifanyia kazi hilo, wala usiwaze eti. Lakini sasa na matatizo sana huyu. Amekuumiza lakini.
Ndio nimeumia.
Pole sana mpenzi wangu. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Sasa nitafanya kitu kimoja. Ameshaanza kukupiga piga hapa, nahisi kuna kitu. Nitakuhamisha hapa. Kupeleka kwenye nitakuhamisha.
Kweli.
Kuna chumba nishakutafutia huko. Eti tujinafasi zaidi bibi eti. Jisikia najisikia raha sana unapokuwa na wewe bibi.
Baby, huu ndo wakati wetu sasa. Tutakuwa tujinafasi. Au sio? Si hayuko sema atarudi jioni. Ah, huu ndo muda mwafaka bibi. Eti. Wa bibi. Nakupenda kweli mtoto mzuri. Si. Hivi alikuumiza kweli?